Ambaye unaweza kuukanyaga ulimwengu, mtu ambaye unatakiwa uushinde ulimwengu, ujue kabisa dhambi inachukizwa, ni chukizo mbele za Mungu, kwamba tunatakiwa kuchukia dhambi kama Mungu anavyoichukia dhambi. Lakini wengi tuliopo kwenye makanisa tunafanya tunakuwa watakatifu kwa sababu tunaogopa jehanamu. Kama Mungu angesema leo naondoa jehanamu, kila mtu angerudi kule alikotoka, maana tumeuheshimu sana mwili. Huwezi kunielewa sana. Kwa nini? Kwa sababu hali yetu inaonekana kabisa. Kwa sababu mtu anayetaka kuwa tajiri mara nyingi anafanya bidii sana kufanya kazi yake, anabuni mipango mbalimbali, kama ni vitabu anasoma, kama ni wataalamu anawaita, ili aweze kufanikiwa katika mambo ya mwili. Kila mmoja hapa anafanya shughuli mbalimbali, wako washonaji, wako wapikaji wa vyakula, wako wafanyabiashara mbalimbali, wanafanya mikakati ya kutosha ili waweze kufanikiwa. Na maana kwa sehemu fulani wamefikia kufanikiwa, maana wanakula, wanavaa na watoto wanasoma, japo mimi naweza kusema hawajafanikiwa sana. Kwa hiyo kila mtu anapoanza kufanya kitu anategemea kitu fulani. Mungu ni zaidi ya mfanyabiashara. Alipokuokoa pale, alituokoa ili tufanane na mwana wa Mungu. Efeso 4:11 mpaka 17 pale utaona mpaka tukatakapofikia cheo na kimo cha Kristo, lakini tupo juu juu kwa sababu hatujaweka mikakati ya kutosha ili tufike kule tutakapofika. Watakaofika mbinguni ni watoto wa Mungu waliotembea na Mungu katika maisha yao yote. Bwana asifiwe sana. Watu walioshinda dhambi, watu waliomshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno lao, ambao hawapendi maisha yao hata kufa. Tunaposema kwamba sisi ni watu wa dunia, kwani mbona hapa tukisema tueleze, tuambie watu, tuwaambia tu uongo. Tunapenda maisha yetu sana, tunapenda sana maisha yetu. Nina mistari mingi ya kusoma, lakini najua na nianza kujitathmini hapo, naona kama naweza nikachelewa. Nipate muda wa kumaliza kwanza, niendelee vizuri. Sasa ni saa 2 na dakika 40, namaliza saa ngapi? Saa 3 kamili, bado dakika 20. Najua siwezi kutoboa, ngoja tuende 30. Kwa hiyo tunapotaka tukaingia mbinguni, tunapotaka tufanikiwe na mambo mengine, tuangalie waliotutangulia, mtu kama Ibrahimu, tuangalie kina Elia. Sisi watumishi wa Mungu tuangalie kina Elia. Mfano mzuri kwa makuhani ni Musa. Musa alikuwa mbabaishaji. Musa alikuwa kama aliyekufa. Maana kwanza alinusurika kufa kwenye maji alipokubali wito kwa Mungu. Yeye alibaki na Mungu tu, hakumsikiliza mtu yoyote. Na kwa Mungu, Musa kimbilio lake lilikuwa ni Mungu. Mambo yake na mpaka Mungu anamsemea kwa kina Haruni, anasema mtumishi wa Mungu Musa, mtumishi wangu Musa hafanani na yote. Wengine naongea nao kwa ndoto, wengine naongea nao kwa maono, lakini sio Musa. Musa ni mdomo kwa mdomo, uso kwa uso. Siri yake ilikuwa nini? Alimsikiliza sana Mungu na alimtii Mungu. Alikuwa tayari kupata lawama yote, lakini atembee katika njia za Mungu. Huyu ndiyo mtu pekee aliyetumiwa na Mungu kugawanya bahari, kubadilisha maji machungu yawe matamu na kutoa maji kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunacho kitabu hiki. Hiki kitabu ni kitabu cha ufundi wa kiroho. Kinaweza kufanya maisha yako kama malaika. Kinaweza kufanya mtu wa tofauti sana. Kinaweza kufanya mtu wa ajabu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia wale watu wacha Mungu waliotutangulia. Nitaongea wachache tu, hata kama sitasoma maandiko, muda unitoshi sana. Wako watu kama wewe, wako watu kama mimi. Nilikuwa Dar es Salaam, nilipata nafasi kuhubiri kanisa fulani, nikasema mimi sio yule ambaye nitakiwa niwe. Kwa sababu kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, natakiwa niangalie sample, mfano wa watumishi wa Mungu waliokuwepo. Siko kama wao. Nikasema kipindi hiki mwaka huu mimi niko chuo, na kweli sasa hivi niko chuoni.
Nasoma Biblia naangalia watu tangulia walikuweje. Sitaki nitakapokufa nionekane nimefeli, hata kama miaka ya kuishi bado 5, lazima nibadilike niwe kitu fulani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia watu tangulia walimwabudu Mungu. Kuna hadithi nyingi ulisoma kwenye Biblia, hadithi za kina Shadraka na wenzake, hadithi za Danieli, sio hadithi, historia za watu hao. Walikuwa watu wenye mifupa kama wewe, walikuwa wanadamu kama wewe, ambao wangesikia maumivu kama wewe, lakini kwa habari ya kumwabudu Mungu wakakubali kipotea kila kitu, hata wao wenyewe wangekufa, maadamu tu Mungu aendelee kutambulika duniani kwamba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada walizoabudu zilikuwa sio ibada za kujifurahisha, kufuata desturi za kidini, zilikuwa ni ibada ambazo, yani ni ibada za kujitoa, kwamba Mungu utabaki kuwa Mungu, nitakuabudu, nitakutukuza na kukutii hata kama nitakufa. Niko tayari kufa, lakini jina lako liheshimiwe.